Na kibri, bali popote ni hatari sana, maangamizi hayo. Mtume anasema la yadkhulu janna man kana fi qalbihi mithqala habatin min kibr, hawezi kwenda peponi mtu ambaye kwenye moyo wake kuna chembe ya kibri. Hayo si hatari hiyo. Sallu ala nabi. Wa ria na ria zote hizo wajibu, ni wajibu mtu asafike na vitu hivyo, wala si sunna, wajibu. Wa ghairiha, na sifa zingine wajibu. Hiyo ndio nini masailu yake. Lakini wanisbatuhu, nisba yake ni nini? Lilbatin. Hiyo tasawuf inashughulikia ndani. Kanisbati lfiqhi lidhahiri, kama nisba ya fiqhi inavyoshughulikia nje. Tuko fiqhi inashughulikia wapi? Sheikh wakati hapa ametusisitiza tusali, tusiache swala, kwa sababu ile ni uchafu wa nje. Ukiacha swala unafanya uchafu wa nje. Lakini pamoja na kusali, kama ukiona uchafu wa ndani nalo tatizo vile vile, maana si utaswali kwa ria, na ria huwezi kuikuta. Wala hu salatu shartu, ila swala sharti wa arkanu na nguzo, wa mutilatu na vipatilifu, wa sunanu na sunna, wa makruhatu na karaha. Ria huikuti kwa sababu hayo ni masala sihhatul a'mal, hiya sunnati sala, ile ni sihhatu sala, kusihi swala, ria huikuti. Lakini katika sihhatul a'mali ndani kunatakiwa, kama unasali ili watu wakuone, umekwenda na maji. Kwa hivyo wanisbatuhu, nisba yake lilbatin, kushughulikia ndani, kanisbati lfiqhi lildhahiri, kama nisba ya fiqhi kushughulikia nje. Lianna alfiqha yaqumu liislahi biislahi dhahiri, so fiqhi inasimama kushughulikia nje. Watasawufu qaimun liislahi lbatin, tasawufu inasimama kushughulikia biislahi lbatin, inashughulikia ndani, ndani kusiwe kuchafu, kuwe safi. Sallu ala nabi. Hiyo ndio nisba yake. Lakini waistimdadu, istimdadi yake dalili inapatikana wapi? Min kalami llahi taala, maneno ya Allah ndio anatoa dalili ya tasawufi, wa kalami rasulihi sayyidi waladi Adnan, na maneno ya mtume wake bwana wa Adnani, wa kalami al-aimma dhil yaqini wal irfan, na wanawachuoni ambapo waliokuwa wana macho wenye yaqini, kal Imam Dhannuni al-Masri, kama Imamu Dhannuni al-Masri, shika vizuri, wal Imamu al-Hasan al-Basri, na Imamu Hasan al-Basri kidume hiki radiyallahu anhu. Hasan al-Basri, tusimame kidogo kwa Hasan al-Basri, tumsikilize kidogo Hasan al-Basri, sallu ala nabi. Jana kidume hiki, kidume cha Sofia, sawa eh? Wa Imamu Fadil bin Iyad, na Imamu Fadil bin Iyad wa ghairihim, na wengine. Huyu Hasan al-Basri habari zake zilikuwaje? Huyu bwana alikuwa katika walimu wake aliokuwa anasoma ilmu ni Hudhaifa bin Yaman. Sikiliza vizuri. Hudhaifa bwana, Hudhaifa bin Yaman ametusaidia huyu mpaka tunawajua mawahabi. Hudhaifa bin Yaman ndio bwana. Hudhaifa bin Yaman, wanawachuoni wanasema walaqad kana al-Hasan al-Basri ashbaha an-nas kalaman bikalami al-anbiya'i alayhim salatu wassalam. Hasan al-Basri alikuwa ni mfananaji maneno yake akisema maneno ya manabii huyu, wa aqrabahum hadiyan min as-sahaba radhiyallahu anhum, na amepata kuwa muongoka kwa maswahaba, maana walimu wake maswahaba. Huyu ni tabiina. Umar ibn Abdul Aziz mpaka akimwita sayyidi tabiina, wewe ndio bwana, sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana mpaka anamjua Sayyidina Ali, anakwenda kuchukua ijazi kwake kwa ajili ya Hudhaifa. Ndio bwana. Sasa tarika imeachwa kwa Ali bwana, kachukue tarika. Hudhaifa ndo anamwambia. Sawa sawa eh? Ittafaqat alkalimatu fi haqqihi ala dhalika. Wale wachuoni wote wamekubalika, wote wamekubaliana hiki kidume Hasan al-Basri. Wakana akthar kalami, alikuwa zaidi katika maneno yake fi khawatim alqulub, yale mambo yaliyopita katika nyoyo. Sallu ala nabi, yale yaliyopita katika nyoyo.
Wa fisadi al-a'mali, na uharibifu wa amali za mja, anafanya amali zake zinaharibika. Sallu ala nabi. Wa sifatu al-khafiyati al-ghamidha min shahawati nafsi, na sifa zilizojificha katika matamanio ya nafsi. Akawa darasa lake ndio hizo, yeye anazungumza habari ya ndani tu, ndani tu. Sallu ala nabi. Faqila, akaulizwa, ya Aba Said, we Baba Said, anta tatakallam bikalamin lam yusma'u min ghayrika, wewe unasema maneno alafu hukumuona mtume wewe. Darasa hizi wewe unazotoa za ajabu kweli wewe, halafu mtume hukumuona wewe, wewe ni tabiina. Min aina akhadta, darasa hizi umepata wapi? Sallu ala nabi. Hizi darasa umepata wapi? Umepata darasa hizi? Qala, akasema min Hudhaifa ibn Yamani, kwa sababu mwenzenu Hudhaifa ibn Yamani ndio nilikopata darasa hizi. Watu wakampata Hudhaifa, sio nzuri. Ya Hudhaifa, ewe Hudhaifa, anta tatakallam bikalamin lam yasma'u ahadun min as-sahaba, mwalimu wenu mmoja, lakini wewe kuna mwanafunzi wako anasema umemsomesha darasa hilo, tunashangaa darasa hilo kalipata wapi? Anasema kalipata kwako, na wewe na maswahaba wenzako wote mwalimu wenu mmoja Mtume. Sasa min aina akhadta, wewe umepata kwa nani sasa? Hudhaifa, wewe umepata kwa nani? Msikilize, sikiliza Hudhaifa anajibu. Kasema khassani bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume mimi darasa hili kanihusisha peke yangu. Jamani ndugu, kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an alkhairi, wenzangu wakimuuliza maswali Mtume masala ya khairi, wa kuntu as'aluhu an sharri, lakini mimi maswala yangu yalikuwa ya sharishari tu kumuuliza Mtume, makhafata an aqa fihi, kuhofia nisije nikaingia kwenye shari. Faalimtu, kwa kujua kwangu, anna man lam ya'rifu alkhaira lam ya'rifu sharra lam ya'rifu alkhaira, kwa kujua kwangu mimi mtu kama hajui shari hata kheri haijui. Yaani wewe kama hujui sumu kuna hatari ya kufa, unaweza kuvamia. Sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa kujua kwangu mtu kama hajui shari kheri hawezi kujua. Kanu yakuluna, walikuwa wakisema, ya Rasulullah, liman amila kadha wa kadha, je, mtu akifanya jambo fulani anapata thawabu ngapi? Je, akifunga thawabu ngapi? Akisali thawabu ngapi? Sawa eh? Yasalunahu an fadaili al-a'mali, wanamuuliza juu ya ubora wa amali. Sawa eh? Wa kuntu aqulu, mimi nilikuwa nikisema hivi, ya Rasulullah, sawa sawa, ma yufsidu kadha wa kadha, kinachoharibu swala ya mtu nini? Kinachoharibu saumu ya mtu nini? Kinachoharibu yani mambo ya ni shari tu, nauliza shari, masala shari tu. Falamma raani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as'aluhu an afati al-a'mali, aliponiona mtume mimi nauliza juu ya masala ya maafa ya amali ya mja inapokufa, mwenyewe ana habari, anajua kwamba yuko katika ibada, kumbe yuko kwenye matipa tu, anacheza matipa tu. Alipoona nauliza masala hayo, khassani bihadha alilmi, ndio kanihusisha elimu hii ikawa nimeipata peke yangu. Sallu ala nabi. Yeye ndo alimuuliza mtume, ya Rasulullah, sawa, inna kunna fil jahiliya wa shar, sisi tulikuwa kwenye ujinga sana huko nyuma na shari sana. Fajaana Allahu bihadha alkhair, Mungu ametuletea khairi hii ya Uislamu. Fahal baada hadha alkhair shar, je, baada ya khairi hii mbele huko tunapokwenda shari ipo? Sikiliza vizuri hapo, unapata mawahabi hapo kwa Hudhaifa. Baada hadha alkhair shar, je, baada ya khairi hii shari ipo? Qala na'am, mtume akamwambia ndio. Hudhaifa akachanganyikiwa. Qultu, nikasema ya Rasul, baada hadha alkhair shar, baada ya khairi ya Uislamu kumbe mbele kuna shari huko tunapokwenda. Akasema naam, ndio. Wa fihi dakhalu, tena kutakuwa na fitina kubwa kweli kweli huko. Tushafika wewe na mimi Sheikh Mudhi, tumeshafika tena, kutakuwa na fitina kweli kweli. Sikiliza. Qala, akasema ya Rasulullah, fama dakhaluhu, fitina yake ni nini? Qala, akasema qaumun, kutakuwepo na watu yastannuna, wanajiita wananusuru suna zangu, bighairi sunnati, sio suna zangu, waongo. Tena sallallahu alaihi wasallam, si suna zangu, waongo.
Kujiita Answari.
Wanajiita wao wananusuru sunna Ansar. Kasema si bighairi sunnati. Waongo. Sallu ala nabi. Akawa Hudhaifa, ya Rasulullah, baada hadha alkhairi shar, baada ya khairi hii kumbe kuna shari. Sifuhum lana, tupe sifa za watu hao tuwajue Mtume. Bado tupe sifa tuwajue. Qala, akasema qaumun min jildatina, watu katika ngozi zetu hizi hizi, wayatakallamuna bialsinatina, tena sisi tukisema qala Allah ta'ala, nao qala Allah ta'ala, qala Rasulullah sallallahu nao qala Rasulullah sallallahu. Lugha tunayotumia sisi na wanatumia hiyo. Hao wanajiita nusuru sunna hii. Lugha tunayotumia sisi na wanatumia lugha hiyo hiyo, lakini duatun ala abwabi jahannama, ni walinganiaji katika milango ya moto wa jahannama.
Subhanallah. Allah tunusuru.
Man ajabahum ilaiha, atakayewakubalia mafundisho yao, qadhafuhu fiha, watamsokomeza ndani ya moto wa jahannama.
Eh?
Mawahabi hao, sallu ala nabi.
Allah.
Tena mahala pengine akaendelea akasema, yaqrauna alqur'ana lailan wa ratba, Qur'ani watasoma kwa laini na kwa utamu, la yujawizu taraqiyahum. Lakini maana ya Qur'ani Mungu kawafunga, hawaijui, hawana fahamu kabisa, hawaijui fahamu, hawana fahamu kabisa na Qur'ani. Kwa hiyo mtihani wa jamaa hawa, kwanza Mungu kawaondoa fahamu kwanza, mjue hivi muwahabi yoyote Mungu kamuondoa nini? Nilikuwa kule sehemu moja Simiyu, basi muwahabi mmoja akaniambia, nyinyi ubadul quburi, yani sisi tunaabudu makaburi, tunakwenda kuzuru na kwenda kuzuru mashehe zetu, sisi ubadul quburi, nyinyi mnaabudu makaburi nyinyi, kenda pale mnawaomba mashehe zenu na nini, nyinyi mshirikina sana nyinyi. Nikasema oh, kweli sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqrauna alqur'ana laylan wa ratba. Amesema kweli Mtume anasema Qur'ani kwa ulaini na kwa utamu, la yujawizu taraqiyahum, maana ya fahamu wameondolewa, hawajui. Nikuuliza wewe una swali? Sasa mimi na swali. Swala tano. Huyu unaongea naye assalamu alayka, hii swala yako isihi, ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, yuko wapi?
Yuko hai amekufa?
Sallu ala nabi.
Yuko kaburi?
Jamani tupo lakini shangazi tupo. Huyu unampa salamu, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmat. Kama usiposema hivyo swala huna, ila kufanyia swala yako iwe nzima, umsalimie huyu nani?
Yuko hai?
Maana sisi unaambia tunakwenda makaburini, wewe kabisa kwenye swala kabisa, na ushirikina wako sio umezidi zaidi. Sallu ala nabi. Hawa waliofahamu hao ufahamu hawana, bila mabwana hawa kuwataja swala huna tena.
Hawana.
Wa ala ibadillahi salihina, wa ala ibadillahi bila kuwataja hao masalihina au ibadillahi salihina, kina Sayyid Abdul Qadir hao, ana shaykh wa salihu wa waliyu, ana shaykh wa salihu wa waliyu, ana kutubu wa qudwati lil anami, ana kutubu wa qudwati.
Swali. Eh?
Saidi huyo, sallu ala nabi.
Rijalillah ya Darwish Muhyiddin.
Mimi ni shekhe na katika wale maswalihina wale unaposema wa ibadillahi sallu, na mimi nimo. Sala kumbe sallu ala nabi, na mimi nimo katika wale maswalihina uliotaja kwenye wala ibadillahi salihina, na mimi nimo, unanitaja, ndio swala yako isihije. Sallu ala nabi. Wanaofahamu hao hawana.
Hawana.
Yaqrauna alqur'ana laylan wa ratba, wanasoma Qur'ani kwa ulaini na kwa utamu, la yujawizu taraqiyahum, lakini fahamu Mungu kawaondoa, hawaifahamu Qur'ani abada, hawana fahamu. Sheikh Thabiti ametoa dalili ya tawassul nyingi tu, wale Waisraeli wakitawassal na vitu hivyo, vitu alivyoacha Nabiullahi Musa na Nabiullahi Harun katika lile sanduku, tena wanaliweka mbele, alafu wanapigana vita, anashinda. Wameshinda. Lakini sio hiyo tupo, wakitawassali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu mwenyewe anawafichua Mayahudi.
Lamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqan lima sawa lima baina yadayhi, sawa sawa, wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bi falanatullahi ala alkafirin. Sadaqa Allahu alazim. Ama Yahudi kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa anatawasali hawa kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akitawasali Allahumma as'aluka bihaqqi Muhammad, Mayahudi, Allahumma as'aluka bihaqqi Muhammad, wakiomba katika vita na wanashinda, Mwenyezi Mungu anawafichua hawa. Lakini alipokuja tu wanaanza kumlaani, wanaanza kumkataa. Hawa laana sana hawa Mayahudi. Kwa hiyo Wahabi hii ni Myahudi namba 2. Mmoja katika wafasiri ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Hawa mawahabi ni katika ahli maghdubi, maana wamewashinda wala dallin hawa. Hawa maghdubi mawahabi. Familia yao, ncha yao hii. Sallallahu alaihi wasallam. Ni ncha yao. Bila tawassuli utafanyaje? Hata kwenye Uislamu utaingiaje? Mtume anasema ana almahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufra. Mimi ni mfutaji bana, ili Mungu mtu amfutie ukafiri wake. Bi atawasali na mimi, aseme washhadu anna Muhammada. Ushatawasali tayari, Uislamu tayari wewe. Atakataa hiyo. Uingie kule, wa man yakfur bil iman faqad habata amaluhu. Pinga sasa hivi washhadu anna Muhammada rasulullah. Kwani Muhammad ni Mungu? Kwa nini umtaje? Ndio Uislamu tawasuli. Sasa hawa wanafahamu kweli hao? Mungu amewaondoa fahamu. Kwa sisi tunarudi pale pale, tumshukuru Allah kutujalia tukawa watu wa dhikri, tukajalia tukawa watu wa tariqa. Tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ujanja wetu bali rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote tuliyofanya katika tarika, ndugu zangu, yapo hata moja linalofanyika katika tarika lilio nje, ukienda ima kwenye Qur'ani au hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tushikamane na tarika, tusirudi nyuma. Sisi wana tarika wote ni baba moja mama moja. Sheikh Wesu ndio kaichukua tarika kwa Saidi Mustafa Iraki, kaileta Afrika hii. Sasa akawa na pacha pacha zile makhalifa zake jumla 520 makhalifa, mpaka anaondoka anamuua wanaharamu wale, tayari ana makhalifa 520 wanaeneza tarika duniani. Makhalifa 520. Kwa unakuta hawa shekhe wao nani, Shekhe Mjanaheri, hawa shekhe wao nani, shekhe nani, shekhe nani, Sheikh Shauri, hawa shekhe wao nani, shekhe sawa, Sheikh Omar Kulataini, hawa shekhe wao Shekhe Zahoro. Kama mimi silsila yangu kupitia kwa Sheikh Hamdani, Sheikh Ramadhani Simba, imekwenda kwa Sheikh nani Ismail, kwa Sheikh Filei kutoka Zanzibar kwenda kwa Sheikh Zahoro, Sheikh Zahoro kwenda kwa Sheikh Muhammad Al-Karimu, kwenda kwa Sheikh Uwesu radhiallahu anhu, Saidi Mustafa, inakwenda. Basi mwingine ana kisabu inakwenda. Wote hao ni baba moja mama moja. Zile pasha tu kugawana kuna hivi, lakini wote ni baba moja mama moja. Ni lazima tupambane kuitetea tarika.
Amin insha Allah.
Lazima tupambane kuitetea tarika. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia tumekwenda mpaka Burundi. Burundi kule wako wana tarika wenzetu. Tumekwenda kule, walizuia maulidi miaka 40 mawahabi kule. Mwaka 2018 tulikwenda kule. Tukaenda kupika mjadala, mdahalo na mawahabi, tukawashinda. Mpaka leo maulidi nasoma baada ya miaka 40.
Burundi hiyo.
Burundi hiyo. Sallallahu alaihi wasallam. Ule mdahalo ule bwana aliotoa akatoa kipande kidogo sana. Lakini ukiandika tu Khalifa Zaid Maulidi Bujumbura Khalifa Zaid unaikuta mdahalo ule. Lakini zakatoa kipande kidogo sana. Lakini kwenye YouTube ukiandika unaikuta hii. Sawa sawa. Mpaka leo maulidi nasoma Burundi, Bujumbura. Bonga maulidi kubwa kabisa kabisa. Watu kutoka Goma pale, kutoka wapi? Watu wanakuja pale. Kutoka Kongo kule. Kila maulidi nzuri sana pale. Sallallahu alaihi wasallam.
Hawa jamaa kila mahala tunatembea kupambana nao. Mwezi uliopita nilikuwa kanda ya Kondoa kule, mitaa ya Kondoa kule mpaka Manyara. Juzi hapa Sheikh amenipigia, nilikuwa Nachingwea. Kulikuwa na hadhara kubwa sana pale. Tukawakanyaga kanyaga wale mawahabi. Sallu ala nabi. Kazi hiyo ndio hiyo. Kama anavyosema Darwesh anasema mimi nife katika kazi hii ya dhikri, basi ndio hivyo hivyo ndio hivyo. Ukifa katika dhikri raha kweli kweli. Sallu ala nabi. Ukifa katika kazi ya da'wa ya Allah ndio inavyotakiwa. Wewe unaambiwa hujakufa wewe mzima. Sasa hujakufa wewe mzima wewe. Sallu ala nabi. Mwenyezi Mungu atuwezeshe ya Rabbi.
Amin.